Yote wale ambao miili imepatikana ni watu 26. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea na watu 26 ni wale ambao wametibiwa, wamepelekwa kutibiwa hospitali. Kuna wengine walitibiwa hapa nyumbani na wakaachiliwa, lakini 26 people ndio wametibiwa. Kati ya hawa watu 26 ambao tumepoteza, uchungu mkubwa sana ni kwamba ni familia moja, ni watu wa village moja. Hapa sehemu hii, hapa chini, hapa Endo Ward, tumepoteza watu ambao ni I think ni 19 hapa hii area hii. Embobut Ward huko juu tumepoteza watu 5, na Sambirir Ward ya juu mtu moja na ya chini mtu moja. So unaona hawa sasa ni 7, alafu hawa 19 wa hapa ambao miili imepatikana. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Na mimi nimehuzunika sana, mimi nasema pole kwa sababu nimekaa hapa, ule mama amepita hapa, amepoteza bwana yake, mtoto yake, watoto yake, familia moja. Kuna familia karibu watu 7 wamepoteza watu 7 safari moja. Hii sio janga ambayo ni kitu rahisi, ni chungu sana. Nilipokuja hapa jana nikiona vile mambo ilivyokuwa, nilisikia huzuni sana sana sana. Na mimi nataka kusema poleni sana sana watu wa Marakwet East. Poleni kwa kupoteza familia zenu, poleni kwa kupoteza marafiki na ndugu na dada na majirani. Ni chungu sana sana, haswa tukiona kwamba watu wamepoteza watoto wadogo sana, watoto wadogo wamepoteza wazazi, watoto wadogo wamepoteza ndugu zao. And I know this is very, very painful. It's a very heavy, for the sake of the thing across the country, this is a very big tragedy for us and for the people of this area, because we have lost fallen this side of the constituency in this manner. Tunajua ilifanyika kwa upande ya Kaben, the other side. Hata 2012 wakati kidogo ilikatika hapa haikufika hii level. Hii imeleta uchungu mkubwa sana, na mimi nataka kusema poleni sana. Mara leje kwa mutie kabisa, mutie sana. Mutie kabisa ngonga lejo. Mara gemwarwa kula pole. Tuliposikia hiyo mambo jana asubuhi, mikakati niliongea na CDF wetu, wa Chief of Defense Forces, na tukakubaliana kwamba kitu ya kwanza ni kutafuta ndege ya kusaidia sehemu hii, kwa sababu sisi kwa interior tukitaka to work together na wale wa defense, ndio tuliona tulikuja haraka kwa sababu ya quick decision. And we want to thank the president for giving us the latitude to make the decisions we have made and also for supporting us in this endeavor. And that's why there was a quick turnaround time. Tulikuja hapa, tulifika hapa saa 5, saa 6. Na kufika tu hivi tulipata watu ambao walikuwa wameumia na walifikishwa hospitali. We are sorry for those who died waiting for support, and it's really painful. And I hope that as we even perfect our disaster response mechanisms, it's turnaround time that will become very critical in saving lives. And I think we saved some lives yesterday because of that, and we hope in the future we can even act more faster as a country, because that is an area that we have a challenge sometimes of equipment, sometimes of the resources to. Nimeongea na waziri wa barabara Davis, tumekubaliana kwamba emergency funds itatolewa ili kusaidia kufungua barabara na pia kufungua barabara ndogo zenye zitasaidia when we are doing this, the work that we are doing. Kuna huyu contractor wa barabara hii ya Lang'ata mpaka Kobasi River huko, hiyo challenge yenye imetokea, Kena itafanya kazi na huyo contractor, alafu wataona vile watacompensate the contractor to do some work to restore the road To a proper way, especially hapa ambayo imeharibika zaidi. Pia kwa barabara ya Kera kuna barabara zingine Embobut saizi imefungika, kuna exam inafika, kuna mtu anaenda hospitali, hakuna mtu anaenda chochote. Pia watu wa Kera tumewaambia wafanye namna hiyo, watusaidie kusukuma isonge mbele. Pia nataka kuwasisitizia kwamba tumewacha chopa hii helikopta ya police na helikopta ya army itabaki hapa kusaidia kuhakikisha chakula imefika na kuhakikisha for any emergency yenye iko mpaka tuone kwamba barabara imefunguka inaweza kufikisha chakula. Na tumeconsult Kenya National Examination Council, ile exam pahali penye exam haiwezi fika, ndege imewekwa tayari Eldoret yenye itafikisha mtihani kwa sehemu zote ambazo tunaweza kufikisha. Pia najua Waziri Ruku atakuja kuwatangazia mambo mengine mengi ambayo yatafanyika kwa sehemu hii, lakini ya maana ni kusema kwamba kama Ministry of Interior tumeambia County Commissioner akifanya kazi na chiefs wafanye baraza ya kufanya awareness kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaondolewa kwa sehemu ambazo ziko na hatari. Tukiona sehemu inaweza nyesha na ikatike, tunataka watu waondolewe. Tayari as CS Ruku atakuja kusema hapa, kuna mipango ya kuhakikisha vile tuta support wale ambao wata kujenga makao mapya, na tukiwa tunasaidia hawa, tunataka kuwaondoa kwa sehemu ngumu ili tuweze tukasaidiana pamoja. As I said yesterday and I'll repeat here, I don't know, ni kweli ile Kangogo amesema ile tunatoa kidogo hapa itasaidia logistics hapa, hiyo ni ya kutoa kwa mifuko yetu, lakini serikali itagharamia mambo ya hospitali na mambo mengine hii yote ya mazishi. Tutahakikisha kwamba tumegharamia kama serikali kuhakikisha watu wetu wamewekwa kwa njia salama. Kuna ile search inaendelea, please nawaomba sana tuendelee kusaidiana. It's a big challenge. I know kuna watu walikuwa wanasema tutafute mbinu zingine ya searching, hata kama ni animals or we don't have that capacity at that level. But at our local level, at the military and the police will also work with you to make sure that the search efforts are intensified so that we can try to find those who have been lost or in the circumstances that we are in. Kwa hivyo mambo ya maji, Mheshimiwa Kangogo amesema pia tutahakikisha tunaongea na Wizara ya Maji ili ahakikishe kwamba mambo ya maji inaletwa, lakini Governor, for the time being, if we can all of us also through this process, especially pia CS Ruku, wasaidie tuhakikishe kwamba tuko na water bowsers yenye inalete maji karibu hapa yenye watu wakunywe for the time being. Restoration ya stima nimeshaongea na Waziri Wandayi, tumemwambia kwamba for areas where we have challenges ya restoration ya stima tuhakikishe kwamba stima imekuwa restored ndio watu wetu wapate mobility. Kwa hivyo hiyo ndio maneno ambayo tunapitia kwa sehemu hii. Mimi nasema pole sana. Mimi nimekuwa na nyinyi tangu jana, tangu leo tumefunga kazi zingine yenye tungefanya kwa sababu hii ni ya maana, kwa sababu tumepoteza watu wetu na watu wetu wanaumia. Hii ilikuwa ni safari ya maana kuwa na nyinyi kwa sehemu hii. Kwa hivyo kamwara chibeti chitere bichu che chikaba walna nyomwarwa kole mutyo mutyo bichu kabisa, poleni sana ng'eto matuna nine kasi wa ki ka ni kwango yenyi ye amwarwa kwa kole poleni sana akoira nyomu koi kole kite hakikishan le kanyor bichu support nye makat ngo serikali kile ticha kwa serikali nye nyakinyang kwa serikali kater kwa lenyane mbo tuguchu kiristono chu tugul chu mbo barabara mbo ne kihakikishan nele kasit yenyi tebo bichu kakita kasini kitebi yenyi kitira kasini kitike wonji ikakimuk shida makimuke keoku bicho chikasirto, lakini kimuke ke support and families chikatinga challenges ko ng'alechuchu lagok chikami school chematinga chakula ng'alebo kiteko sikoba kiteko riaka okone kwa support 100% nitawapatia support yenye inafaa. Namba oeng, amara somo ba kenamage tugul nemi koyorin kobo ketebi ng'weny, tutakuja kuketi chini hapa kimara keren chi ka kole nele nas welina nele ngat wal nele nyine ke palwanina mami kiraka kazi nina rote wal ka pal walna ne pal alpai ngo matiya mami kirnyotok ne manyi ng'weny kuchut babar pole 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 nele ngat ngat safari moja angete koronye kila mahali ne kitestai lenye Amukana kakeonu biich chembo but woldokan kapkabi nyile below the road anyona kapkabi anyi mi biik walba keber wali kibele matiyango banda. Amu kimi cha keborie ng'alekab amani kimara sasa keba kebelishe kereite keba kamas bornyin. Keng'et nyitokanyi nemi chi nyo kamara kotot kiringo woli itot ne ka machungwa yan ndaka tuko chakura avocado nda itot kahawa ketot wolne wolne. Na tumekubaliana gavana, tulikubaliana wewe. Sasa I will speak to Ministry of Agriculture. Tulete seedlings ya kahawa na avocado. Wewe ulete ofisa mwenye ana distribute. Wananchi wapewe kwa huko wapande na kwa hapa chini wapande. Tuwachane na mambo ya kupanda huko mahindi na millets, kwa sababu the farming methods in the escarpment of Kerio Valley is part of the reasons why there are many landslides from here, Elgeyo Marakwet to West Pokot, and people are living in danger because of the type of the farming methods. That is why it's important agricultural extension officers be involved so that we can sort the way we are farming. Number two, the president is talking about 15 million trees yenye tunapanda. Tunataka kuwa encourage ndugu zetu wenye wanapanda huko juu, tuhakikishe tunapanda miti katika hizo mashamba zetu, ndio itusaidie kuzuia hii maneno yenye imefanyika. Kwa hivyo rais mwenyewe ametutuma hapa na pole zake, na amesema poleni sana. Atere kwa pole japo president nyaira. Number two, yeye rais anangojea ripoti yetu. Tukitoka hapa na Ruku lazima apewe report, na hii support zote yenye tunaleta hapa ni kwa mikono ya mheshimiwa rais mwenyewe, na yeye atahakikisha kila kitu imefanya vile inafaa. Ya mwisho, mimi nawashukuru sana watu wa sehemu hii. Mkutano yenu ya mambo ya usalama nilikuwa nimepangia hapo mbele, lakini nataka kuwashukuru sana kwa sababu nyinyi kwa kauli moja mmeamua kwamba mnataka kuishi kwa usalama. Hii usalama yenye tumeona hapa sio ya serikali, ni yenu, kwa sababu nyinyi mlikubaliana mkasema mtatoa watu wote ambao ni wakora, mtatoa bunduki, na mimi niliwaambia wakitoa bunduki tutatafutia njia mbadala ya vile watajiwezesha katika maisha. And because of that, I want to promise the people of Kerio Valley, the government of Kenya is going to compensate the number of years you have lost before by making sure that we deal with development kwa sehemu hii. Atere kwa ikamwara kai? Manyoru wasiwasi, metebe chi ya ile kakitete bindiki amatete chitaka sikele kune. Hapana, nyatera. Panyenyi makokuke ng'alek koronyi. Chota plan nyomiori nyebo kokai. Atere kwa ikamwara? Nele koronyenyi sikesoru makikenye kile kisop Turkana sikisop woli. Ndakikenye kile nyone, ndakileni as kanya kumnyan yun Eldoret sikitokisoponu kamasi. Kale ne keny simami chi nyotinye bindiki ngo Kapsawar. Makakutokota maendeleo. Kimere ja kekara, kimere kekar nekwit yokit ngo kolo wotai na kekar yona kekerchi chikoromen kamasi. Kebor yere chirochen kekarote kitit wole kait ngol bata wol na wol. Katar wa yamara so mara tekwe kwa ne kirnyo miye. Ya? Akotekwa airport. Ya? Katar kwa chini jebo mwezi sita. Ketekwe kwa karo biga chae cha tube chingol balakam. Ya? Mara kan kitabu na wole. Aketekchi airport nyomi yone. Ne terchi nyo tinga ba kityoli ba nyomi yono. Kengusu bala tanga tuwala kungusui makuono tibicha kengusu nyone kengusu akong akong. Katar wa yamara so monyoru wasiwasi kokonu tiati chi kona yu uchale 170. Okay? Akemi jake sukumene kole ja neit 400 basa itwanyu yone kaba kam logoi. Arori ka kon ba ng'erin chebo arori ya kuro ye kole amaklab mekure nas monga takle mite kipkona ine kaba kemar. Ngo Pokot Central mi kasi nyo tesetai. Kine kechi nyone kekerchi akwane ko. Akeba kamasta nyana tena keba keir kitikit koro border. Mami haraka nyo kiro koroni kitiker le nyone. Kimero chi hasara le kitete bindiki. Mero chi hasara le kitete bindiki. Kisobo koroni nyocho kisobo nyebo kisobo wecha nyebo kisobo. Amara asom viongozi tugul chesome kura ngo chemi office. Asapotene ng'alekab kalia.
100%. Amenyor chi wasiwasi nyocho mora yule matata nase. Mimi ja mora yule matata nase iwe matata aka. Kasi na mara air ngoyi kinyone mom nyambo office kimite serikali yenyi. Yani kilo ko katangwang yenyi pa Kerio Valley yi. Mate chage nele mate askari ka chabo kwa mandas ngol basanta wala mara mo obuchira kasi chebo. Katar wa kamara. Lakini tocho kura barasa siku ngine. Nyama kwa mora ngala joche kama banne. Ngala ne kwa mora le mutia. Kwa hayo na mengi, kwa sababu mkamati hayo na nani? Mategemicha kitikero le kaito na ngala ju. Achomwa sasa wa kasi aka kama staka. Tena ka kunjo ye biko wala kala. Kala ngine ngimi shida kama staka maiti jigle nyi. So kala ne che shida lazima kuit Kipchumba. Mbane makasi nyin kuit wane. Lakini omakau nyenyi kaka lazima kaitu oso kile wala kochonda. Kaelewan kwa so. Mama ramwa saidi samara tiabet na jom wole wole jo. Ngale chu kara bijo suro ngal ko yu ju konu asara ngo dunia hii jimi. Tokol bana wosigir kidogo sa kamwa sema mwarta jage. Wala chikamwa. Kwa hayo na mengi, mimi nashukuru sana. First of all, let me say thank you very much to our leaders, Mheshimiwa Kangogo, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Kurene Adams. Anamaga ile nyone kwa county namna hiyo tufanye kazi pamoja. Mheshimiwa Kisang na Mheshimiwa Women Rep saizi anang'ang'ana anajaribu kufika. Na Mheshimiwa Kisang is on the way. Mimi nafurahia vile mnashikana pamoja, tusaidie watu wetu wakiwa na shida kama hii na tusaidiane pamoja. My friends, Governor Sang na Governor Chelilim, asanteni sana kwa sababu mmekuja kulia na siku.